Sasa kwa nini hatuoni ukali wa neno? Kwa nini hatuoni uhai wa Yesu Kristo katika maisha yetu? Kwa nini hatuoni nguvu za Yesu Kristo katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mapokezi sahihi ya neno la Mungu. Unaposikia neno la Mungu kama hivi, unapolisikia neno la Mungu, unasema ninaenda kanisani, ninaenda kwenye semina, ninaenda kwenye mkutano. Unapanda ndege, unaenda Israeli kwenye mkutano, unaenda Marekani kwenye mkutano ama semina ya neno la Mungu. Unapokuwa umekaa pale, yale maneno yanayonenwa, zile jumbe mbalimbali zinazonenwa, unazipokea kama neno la nani? Ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu ambacho kama kuna mistari unaweza ku-highlight katika Biblia yako. Kuna watu wanakuwa na kalamu hivi, ananyoshea pale, ana highlight, ni kitu cha muhimu sana kukifahamu hiki. Na kabla hujakifahamu hauwezi kuona uhai wa neno la Mungu. Hauwezi kuona nguvu za neno la Mungu. Hauwezi kuona jinsi ambavyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kimestirika mbele zake yeye aliye na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopokea neno la ujumbe, neno la Mungu unalolisikiliza kwenye redio, kwenye television, kwenye YouTube, kwa njia yoyote ile, mhubiri amesimama, unapotumia data zako kusikiliza mafundisho, yale maneno unayapokea kama maneno ya nani? Ni kitu kidogo, lakini ni siri kubwa sana ambayo Biblia inasema ukishaifahamu ndipo utaachilia nguvu za Mungu ziweze kutenda kazi katika maisha yako. Turudi katika kitabu cha Wathesalonike. Baada ya utangulizi wa maneno hayo, turudi kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya 13. Wathesalonike wa pili na sura ile ya 13. Asamani, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 13. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu. Angalia maneno haya. Hapa ndipo kuna siri kubwa ambayo imesirika. Hawa watakatifu wa Tesalonike, Paulo mtume ananyosha mikono yake na kumshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Ukiwa na kanisa, ukiwa na watu unaowahubiri ambao wakati wanakusikiliza wataweza kulipokea neno la Mungu kwa usahihi, utaona ishara, utaona miujiza, utaona maajabu, utaona nguvu za Mungu zilizokuwa za kawaida. Na ndio maana nyakati za kanisa la kwanza kufufua wafu ilikuwa kitu cha ajabu. Wafu walifufuliwa, viwete walitembea, vipofu waliona, viziwi walisikia. Ilikuwa tu ni kama Yesu alikuwepo, japo tayari alikuwa ameshaondoka. Kwa nini? Je, kwa nini leo hayo yasitendeke? Yesu Kristo amebadilika? Jibu ni la. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Yesu hajabadilika. Sema Yesu hajabadilika. Isipokuwa sisi hatupokei kwa usahihi ujumbe wa neno la nani? La Mungu. Paulo mtume anasema tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wa Tesalonike, kwa sababu mlipolisikia neno la ujumbe tulilowahubiri, hamkulipokea kama neno la nani? La wanadamu. Angalia maneno haya. Hawa walipopokea, walivyokaa kama tulivyokaa leo hapa, wakasikia neno la ujumbe kutoka kwa Paulo na watu wake. Labda siku nyingine alisimama Sila, Labda siku nyingine alisimama Timotheo. Walipoketi na kusikia neno la Mungu, jumbe hizi zikifanya kazi, Biblia inasema hawakulipokea lile neno kama neno la nani? La wanadamu. This is the mystery. Once you understand it, your life is gonna change. Your life will never be the same again. Ni siri, ni kitu kidogo sana, na ukifunuliwa hicho, maisha yako hayawezi kuendelea kukaa hapo ulipo. Lazima maisha yako yataanza kwenda kwa kasi katika mambo yako ya mwilini, mambo ya rohoni, katika kumjua Mungu. Maana Biblia inasema hapa, hebu tusome kidogo kabla sijaendelea. Hapo hapo Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la Mungu la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Sema litendalo kazi pia. Sema kwa sauti hivyo, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. How and when the word of God can work in our life. Ni namna gani na lini ambapo neno la Mungu linaweza kufanya kazi ndani yako wewe unayeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambapo utalipokea kama neno la nani? Kama neno la nani? Kama neno la Mungu na si maneno ya wanadamu. Wanadamu wanaweza wakachanganya wakaweka vitu vingi, lakini utakapokaa na kusema mimi nimekuja kumsikiliza Mungu, mwanadamu huyu Mungu anamtumia kusema nami, na hivyo nilipo hapa ninasikiliza neno la ujumbe la Mungu, utaona nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Utaona uwezo wa Mungu unashuka ndani yako. Utaona nguvu za Kristo zikiwa zimekufunika pale ulipo, kwa sababu utakuwa ukiongea na Kristo, utakuwa ukiongea na Mungu, utakuwa unasikiliza kutoka kwake na si kutoka kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 11 mpaka 21. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza, samahani, waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 19 mpaka 21. Nasi tuna lile neno la unabii. Nirudie tena, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mkijua neno hili kwamba kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upataka kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu, sema bali wanadamu. Rudia tena, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Sema walinena yaliyotoka kwa Mungu. Rudia tena, sema walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Sema wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Twajua ya kuwa hakuna neno lolote la unabii ambalo limetoka kwa mwanadamu, bali wanadamu walipokea kutoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, ndio wakanena kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukiwa mtumishi wa Mungu ya kupasa uweze kuomba, uweze kutulia, uweze kusikiliza wakati wote mbele za Mungu. Ukipata neema hiyo ya kumsikiliza Mungu, unapokuja na neno lile katika maisha ya watu, utaona maisha ya watu yanabadilishwa. Utaona watu wanatoka huku wanatoka kule wakija kwa sababu una neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maneno ya namna yote ya unabii ambayo wanadamu tu waliyatunga na kuyaandika. Hiki kitabu sio cha kutunga, ni tofauti na vitabu vingi sana. Vitabu karibu vyote huwa ni vitabu vya kutunga, na hata wako wengine waliojaribu kuigiza, lakini unaona matokeo yake ukisoma kwenda huku na kule, unaona maandiko yanajichanganya maandiko yao, kwa sababu walijaribu kuigiza. Maneno haya yalinenwa na wanadamu, lakini walikuwa wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Na ndio maana hakuna sehemu yoyote ambapo Biblia inapingana. Hakuna. Tafuta andiko lolote usema mbona hili linasema hivi, mbona hili linasema hivi. Maandiko haya ni order ambayo hakuna mahali inapopingana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mtume Paulo akasema tunamshukuru Mungu. Ninamshukuru sana Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlipolisikia lile neno la ujumbe tulilolinena kwenu, hamkulipokea kama neno la wanadamu, bali mlilipokea kama neno la nani? La Mungu. Na ndivyo lilivyo, na ndivyo lilivyo kweli kweli. Mungu akusaidie wakati wote unapoketi kama hapa, usipokee neno la Mungu kama neno la Magike, kama neno la huyu mwanadamu anayesimama hapa. Pokea neno la Mungu kama neno la nani? La Mungu. Na ndivyo lilivyo kweli kweli. Wakati ukiambiwa majira kama haya mwakani, mtu amesimama katika madhabahu anahubiri na anakuambia majira kama haya mwakani utakumbatia mtoto. Maneno yale usiyachukue kama maneno ya mwanadamu, yachukue kama neno la nani? La Mungu. Na ndivyo lilivyo. Na ukilichukua kama neno la Mungu ndivyo litakavyotenda kazi kwako wewe unayeamini. Utaona effectiveness yake, utaona ule uwezo na nguvu zake vikifanya kazi kama ulivyonenewa na mtumishi wa Mungu.